Mapigo haya ya moyo ni mfano ya yale utakayoyapata pindi utakapoendelea kutazama video hii usiku. Cha kufanya ni kulike video hii mapema, kwa maana kwa jinsi utakavyoshtuka unaweza kuangusha simu yako chini ikapasuka, nasi tukakosa like yako. Jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana wawili ambao siku hiyo walikuwa wanatembea barabarani. Ilikuwa ni alfajiri. Mara ghafla walipokuwa njiani wakakutana na binti mmoja ambaye alikuwa anatembea taratibu kidogo. Wasichokijua ni kwamba hakuwa binti bali alikuwa ni jini.
Bueno, qué bonita esa mujer. Bueno, le voy a tirar el cuento, le voy a tirar el cuento. Amor, amor bello, amor, amor. ¡Ah! ¡Corre! ¿Qué es eso? ¡Horrible! ¡Ah! ¡Ah!
Vijana wale walipomwona binti yule walianza kumuita majina ya dharau. Mmojawapo alimuita mchumba. Kidogo wasichokijua ni kwamba binti yule hakuwa binti bali alikuwa ni jini. Vijana wale walipomfikia binti yule alipogeuka hawakuamini kile walichokiona. Binti yule alitoa sauti za ajabu na zenye kutisha. Ukweli ni kwamba vijana wale walifanikiwa kukutana na jini bila kupinga. Je, kwa upande wako unahisi vijana wale wamefanikiwa kunasa jini ama la? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na binti moja ambaye siku hiyo alikuwa anatembea usiku wa manane katika barabara moja iliyopita karibu na monchwari. Mara ghafla akakutana na jini ambalo lilikuwa linatembea hapo barabarani. Shika simu yako vizuri. Bado upo? Okay, twenzetu. Video hiyo ilimuonyesha binti huyo ambaye siku hiyo alikutana na jini ambalo lilikuwa linatembea usiku wa manane. Mara ghafla lilipomgeukia binti yule alipokopesha macho na jini lile likapotea. Mara ghafla likamtokea mbele yake. Binti yule hatukujua nini kilichomtokea, lakini kwa hakika binti yule alikuwa salama, na ndio maana video hii tunaiona leo hii, la sivyo tusingeweza kuiona. Kuna tukio moja la ukatili lililotokea linalojulikana kwa jina la One Lunatic One Ice Pick. Tukio hilo lilitendewa na kijana mmoja muuaji ambaye anajulikana kwa jina la Luka Magnotta. Kijana huyu katika video hiyo ilimuonesha alimteka binti mmoja mwanafunzi na akamfunga kwenye kitanda na kisha akaanza kumfanyia mambo ya unyama. Video hiyo ilimuonesha kijana yule ameshika kitu chenye ncha kali na akaanza kumtoboa toboa binti yule na kisha akambaka. Hakuishia hapo, video ile ilimuonesha kijana yule anakula nyama za binti yule. Video ile inapatikana katika mtandao wa dark web na ukiingia Google huwezi kuipata, bali ilibaki kama history in Google search engine. Tukio hili lilitokea hapo Kenya, Nairobi. Lilimuonesha kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo alitaka kuvuka barabara, lakini kabla ya kuvuka barabara akajibadilisha kuwa ng'ombe. Watch.
Video hiyo ilipopostiwa, kuna baadhi ya watu wao walikuja na maoni wakasema kwamba huenda video ile imeeditiwa, na kuna wengine wakasema kwamba ni kweli huko Nairobi kuna wachawi wengi. Je, kwa upande wako unahisi video hiyo imeeditiwa ama ni reality? Ed Gein Leather ni jina la bwana mmoja katili ambaye aliamua kuposti picha mbalimbali katika mtandao wa Google, na picha hizo zilionyesha ni picha za vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ngozi ya binadamu, na mfano wa picha hizo ni mikoba, viatu na kadhalika. Najua unataka uende kujaribu. Kutokana na ukatili aliyofanya, video zake zinapatikana katika mtandao wa dark web, lakini katika mtandao wa Google utakutana na picha tu. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Bye bye.